Na mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika news update hii leo, na tukiendelea kutazama mwenendo wa ugonjwa wa corona nchini Tanzania, na taarifa za leo zinatoka kule Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambako Wizara ya Afya imetoa taarifa kwa umma juu ya mwenendo wa ugonjwa wa corona nchini tarehe 19 Aprili 2020. Wizara ya Afya Zanzibar inatoa taarifa ya ongezeko la wagonjwa wapya 23 wa corona, yani COVID-19 nchini, na kufikia idadi ya wagonjwa 58 kutoka wagonjwa 35 ambao tuliwatolea taarifa tarehe 17 Aprili 2020. Kati ya wagonjwa wapya, wagonjwa 21 wanaishi Unguja na wawili wanaishi Pemba. Kati yao wagonjwa 21 ni raia wa Tanzania, wagonjwa wawili ni raia wa kigeni, mmoja ni raia wa Ufaransa na mmoja ni raia wa Cuba, na wote wanaishi Zanzibar. Wagonjwa wawili kati ya wagonjwa wapya walifariki nyumbani kabla ya kuchukuliwa vipimo na kufanya jumla ya wagonjwa waliofariki kwa maambukizi ya corona kufikia watatu. Serikali kupitia Wizara ya Afya inaendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa huu zinazotolewa mara kwa mara, ikiwamo kuosha mikono kwa maji ya kutiririka na sabuni, kuepuka misongamano na kuahirisha safari za nje na ndani ya nchi zisizo za lazima. Aidha, wizara inaomba wananchi ambao wana dalili za homa kali, kukohoa na kupiga chafya kujitokeza katika vituo vyetu vya afya au kupiga simu namba 190. Ni vyema mgonjwa mwenye dalili za maradhi haya asijichanganye na wagonjwa au watu wengine, na tuache tabia ya kujitibu wenyewe, kwani kwa kufanya hivyo tutaendelea kueneza maambukizi na vifo vinavyohusiana na ugonjwa huo. Pia vyombo vya habari vinahimizwa kupata taarifa za ugonjwa huu wa COVID-19 kutoka Wizara ya Afya. Ndugu wananchi, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutulinda na atupe nguvu za kupambana na maradhi haya. Taarifa hii imetolewa na Ahmad Rashid Mohamed ambaye ni waziri wa afya kule Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.